Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2024, siku ya Jumatano ya Majivu, mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya pili aya 12 hadi ya 18. Somo la pili linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya 20 hadi sura ya 6 aya ya 2. Na Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6, aya ya 16 hadi ya 18. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali ali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, karibu tuweze kusikiliza tafakari ya Injili ya siku ya leo. Wazo kuu la masomo yetu ya leo ni moyo wa toba na kutenda wema. Wapendwa wana wa Mungu, leo ni siku ya Jumatano ya Majivu. Siku ya leo tunaanza rasmi kipindi cha Kwaresma ambacho kitadumu kwa muda wa siku 40. Ni kipindi cha kufanya maandalizi ya kuadhimisha sikukuu ya Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaanza rasmi kipindi hiki cha Kwaresma kwa kupakwa majivu yatakayobarikiwa leo kama ishara ya kuwa sisi tu wakosefu. Na alama ya msalaba ni ishara ya kuwa tunaye mkombozi ndiye Kristo. Katika kipindi hiki Mama Kanisa anatualika kufanya tathmini ya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Ni kipindi cha kufanya mapinduzi ya kiroho. Basi tumwombe Mungu Roho Mtakatifu awe nasi katika kipindi hiki muhimu. Ndugu zangu wapendwa, leo tunapoanza rasmi kipindi cha tafakari ya kina kitakachodumu kwa siku 40, tunatafakari fumbo kuu la upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo inaitwa siku ya Jumatano ya Majivu.
Kwa sababu leo tutapakwa majivu yaliyotokana na matawi yaliyotumika siku ya Dominika ya Matawi. Waamini tunahimizwa kwa namna ya pekee kuhudhuria liturujia ya leo. Majivu tutakayopakwa ni alama ya ukubali wetu kwamba sisi ni wadhambi, hatuna thamani mbele ya Mungu na tunahitaji kufanya toba. Basi ndugu zangu, leo ndio tunaingia katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi ambacho kama nilivyotangulia kusema kitadumu kwa siku 40. Ndugu zangu wapendwa, tunaweza kujiuliza kwa nini siku 40? Ndugu zangu wapendwa, Waisraeli walikaa jangwani miaka 40. Gharika kuu ilidumu siku 40. Yesu alifunga siku 40. Kwaresma inadumu siku 40. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, miaka au siku 40 katika maandiko matakatifu inawakilisha kipindi kamilifu cha mpito ambacho ndani yake jambo linaweza kufanyika na likakamilika. Hivyo ndugu zangu wapendwa, Kwaresma ni kipindi kamilifu cha mpito ambacho ndani yake mapinduzi ya kiroho yaweza kufanyika. Hivyo ndugu zangu wapendwa, kipindi cha Kwaresma kinatualika sisi kuchukua hatua ya kumrudia Mwenyezi Mungu na kujipatanisha naye. Mungu anatoa wito huo kwa kinywa cha Nabii Yoeli anaposema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Tunayasoma hayo kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 12. Wito wenyewe hapa ni kumrudia Mwenyezi Mungu kwa moyo wote na si nusunusu. Mwaliko hapa ni kufanya toba, kutubu, kufanya mapinduzi ya kiroho na kufanya mabadiliko chanya. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hatua za kuchukua ili tuweze kufanya vema mapinduzi ya kiroho, toba na kubadilika. Tukubali kwanza kwamba sisi ni wadhambi. Tusipokubali kuwa sisi ni wadhambi, hatutaona hitaji la kufanya toba na kubadilika. Ndiyo maana leo tutapakana majivu ikiwa ni alama ya kukubali kuwa sisi ni wadhambi, hatuna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, na hivi tunahitaji kutubu. Hivi kila atakayepakwa majivu leo anakubaliana na ukweli huu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kutumia misaada mbalimbali ambayo itatusaidia kumrudia Mwenyezi Mungu: sala, kufunga na matendo ya huruma. Haya ni mambo matatu ambayo tunahimizwa kuyafanya katika kipindi hiki cha Kwaresma. Haya ndiyo mambo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaweka bayana katika Injili ya leo. Yesu anatuangalisha kuwa ili kuweza kufaidika kutokana na sala, matendo ya huruma na kufunga kwetu, tuondokane na unafiki. Hata hivyo, tunapoanza kipindi hiki, kuna angalisho kwamba kuna hatari ya kuingia katika kipindi cha Kwaresma kwa mazoea. Tukifanya hivyo, ndugu zangu wapendwa, hatutafaidika lolote kiroho. Wito kwetu sote, kila mmoja akiingie kipindi hiki cha Kwaresma kama vile ni cha kwanza na cha mwisho katika maisha yake. Tuitumie Kwaresma hii kana kwamba hakuna tena Kwaresma nyingine.
Mtume Paulo anatukumbusha pia kwamba kipindi cha Kwaresma ndiyo wakati uliokubalika anaposema siku ya wokovu ndiyo sasa. Tusisubiri wakati mwingine, ndugu zangu wapendwa. Kwa hakika hakuna hata mmoja wetu mwenye uhakika wa kuiona Kwaresma nyingine. Tukitumie vema kipindi hiki cha Kwaresma ili kitusaidie katika kumrudia Muumba wetu. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Arnold Mujwauzi wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Nawatakia Kwaresma njema na mfungo mwema. Tushirikishane tone la upendo.